2 verse number 13. Biblia inasema hivi ya kwamba I know where you live, where Satan has his throne. Let you remain true to my name. You did not renounce my faith in me, not even in the days of Antipas. Kiswahili kiasia.
Napajua ukaapo,
Na pajua ukaapo
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
ndipo palipo na kiti cha enzi cha shetani.
Nao walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu.
Na anapajua mahali ambapo umekaa, tibu weta kwako. Sasa huyu ni Mungu anasema, inajua mahali ambapo hapo kwako, mahali ukaapo, ndio inasema ndipo palipo na kiti cha enzi cha shetani. Na Yesu na Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kwa nini wanga tunakuja kwa ibada kwa madhabahu? Kwa nini Yesu anasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya maombi? Kwa sababu unapokuwa unatoka nyumbani, toka madhabahuni, toka ausikata satani. We Yesu na Daudi. Tibu atoka kotini. Amen. Tukaushaubia maundu ala mathuku methiwe maseo. Maana Yesu ndiye anasema najua mahali ukaapo ndipo palipo na kiti cha enzi cha shetani. We Yesu na Daudi. Na ukitaka ujue ya kwamba ndio kivila cha usumbi cha Satani, zaidi tembelea watu na anasa. Bwana Yesu asifiwe. Ulanda ufike mahali withe uzaniwe kana kwa wai kwa mutoi. Kwa hiyo saa ingine utaenda katika boma fulani, wewe withie wathi ula wikitwe ba wikitwe wasya munene lakini wabo usia unguka na maima. Mwe Yesu na Daudi. Unashinda mbona huyu dada ndio ama huyu ndugu ziwanga kwanza unaita nini ya baya na ije no kwenda ulika. Rawo Yesu, ukumbuke ya kwamba mbona nilikuwa ni ana kawaze katika sema ila tu kuna praise. Nasikia ile kasauti anaenda mpaka juu, lakini ile nyimbo imewekwa pale na sauti iko juu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hii Paulo anasema, ama ukute ya kwamba katika boma zingine ukute ya kwamba ile kisilani inakuwaga pale si matusi sio nini, vitu ambavyo havieleweki. Na ndio Yesu anasema najua mahali ambapo tunapokaa ndipo palipo na kiti cha enzi cha shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sema kuanzia leo tutabadilisha na kiti cha enzi cha Jehova kitaonekana kwangu kwa jina la Yesu. So anasema ya kwamba Yesu anasema ninawajua hapo ambapo unakaa, unapaita kwako. Na wakati ambapo wakiwa na kiti cha enzi cha shetani, wewe utajaribu mbinu zote, lakini yeye kila chonde abangalia ningie kuemela. Yesu nataka. Na jana jioni, jana nilitoka hapa nitoka hapa nikaenda katika boma fulani, chukua mtu mmoja na tukaenda katika boma fulani ya mtu fulani ambaye anaendelea kupangisha. Kuna miradi mikubwa mtu fulani anaendelea kupangisha. Sasa nikaenda kwake, nikamtembelea jana. Sasa nilipokuwa pale, Mungu akaanza kuniongelesha vile ambavyo vita vimeinuliwa katika ile boma yake. Nikamwambia vitu. Sasa nilipomwambia kile ambacho kimepangishwa, nikamwambia saa hii unaweza kosa kuamini, lakini haina shida. Nikamwambia wewe utaamini tukiendelea. Bwana Yesu asifiwe. So tulipomaliza kuongea nikaita mzee na huyu mama nikamwambia mshike mkono. Si wamekanyanga katika hiyo mchanga. Sasa nikaita mizimu ambayo imepandwa katika ile mchanga, nikasema siri yote ya kuzimu ambayo iko pale na itibuke. Bwana Yesu asifiwe. Zile vituko zilikuwa pale. Mapepo ikaelezea vile ambavyo ingawa hiyo familia saa hii imepangisha chadhi. Mapepo ikaelezea vile ambavyo wamepangisha chadhi, lakini katika hali ya ile chadhi, wakimaliza chadhi mambo ya ndoa hii ishe. Sasa unajua wao wametulia, it was like kwa sababu wao wanajua. Na kabla tuende, mtu mmoja katika hiyo ngoma nilisikia alisimama akasema, akawaambia mbona na mtu jamaa nioni na maana Yesu ndio ni konifirm kitu ambayo Yesu anasema najua mahali ukaapo pako na kiti cha enzi. Mtu anasimama anasema ya kwamba, anasema mbona ile kanisa uwanga mnaendanga huyo basa Ni kama hajakuja ama hamjaenda huko. Yaani huyu jamaa anawaambia mambo ya vile ambavyo tutakuja kufanya na nikiwa ziko na ajui kama kuna any connection ya kuenda pale. Kwa sababu mapepo ya ile boma yanajua. Na wakijua hivyo, baada ya kuwaambia ile vitu, unajua mzee na mama wao mekitwa bonana kwa sababu anajua hii ni siri yao, lakini mapepo inajua. Sasa jamaa akimaliza kuwaambia hivyo, yeye akaenda. Sasa hiyo ni ile vitu ilikuwa inaendelea tukiwa bado sijafika. Kwa hivyo nikifika pale nilikuwa nasimuliwa vile ambavyo mapepo yangelitambua ya kwamba kuna kitu inaenda kupandwa pale hiyo siku. Basi wakati ambapo yalipomaliza kusimulia, maana sasa huyu kijana ambao alikuwa hiyo mapepo ilipokuwa imekamata kijana, ndio alikuwa anaelezea ile mambo ambayo iko na maybe kuna vile ambavyo yataenda kuharibiwa kazi yake. Sasa nikiwa pale, kwa maana alikuwa ameenda wakati wa kuomba, ndipo waambie washikane mikono na tukaita ile mizimu ambayo imepandwa pale. Sasa ndipo sasa mizimu ilianza kuongea. Mama alikamatwa. Mwa Yesu na tayo. Na mapepo ikaanza kuongea vile ambavyo amepanga na sequence yote vile ambavyo makaburi yatafuatiliana katika ile boma. Sema sio kwangu.
Sio kwangu.
Kwa jina la Yesu. Sasa hapo si hapo, baada ya kumaliza maombi na hiyo yote kustuka, mama akaniambia unajua nini pastor? Akaniambia yeye aligonjeka na hata alikunywa madawa ikafika mwisho. Sasa yeye alikuwa it was like yeye amefika mwisho. Sasa na liwe liwalo. Sasa chale inaendelea kupangishwa na mama amegojeka ajabu. Sasa tukiwa pale akaniambia, na nikamuuliza sasa unasikiaje? Akaniambia kwanza tulipokuwa tunaomba nimehisi vitu vimetoka kwangu na zimeondolewa. Mwa Yesu na ndayo. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa there and then akapona completely. Na kutoka pale boma ikatulia na maisha yao ikaendelea. Amen. Na ndio hapa Yesu anasema ninajua mahali ambapo unapokaa ndipo palipo na kiti cha enzi cha shetani. Lakini Biblia inasema pamoja na hayo haukulikana jina langu. Nataka ujiulize ni mara ngapi ambapo saa nyingine wanga ni mara ngapi wanga Yesu unasikia anakuambia wewe enda ushirika. Moyo uko katika ibada, si ni kweli? Moyo Yesu na leo ukethia ngozi yo bayi kesha, lakini wakomete musi satani yeko yambo komanga ne wigidana. Wewe umechoka. Bwana Yesu asifiwe. Saa nyingine ungependelea ukuje katika kanisa, lakini unakuta kwamba moyo uko pale. Lakini wewe ane mbona mazai maendi yene madhelinde. Sema naokoka leo kwa jina la Yesu. So shida Petro, Paulo akasema ya kwamba ninapokuwa nataka kukuja kwenu, lakini shetani akanizuilia. Unakuta ya kwamba ulianzisha ndoa ukiwa unapenda, uko na hamu ya kuwa na familia tu. Mwe Yesu anataka. Lakini mimi kabano hili ni kisilani tu. Uliweka biashara ukiwa unatarajia ya kwamba ujiinue kimaisha, lakini unafika mahali inakuta ya kwamba unasukia kuwa ni kama mifupa mikavu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Shida sio wewe, shida ni nani? Shida ni shetani. Na jambo la kwanza, kama tutaenda mbali, kuna vitu lazima tutafanya. Jambo la kwanza, wacha kulaumia watu. Yesu na damu. Jambo la kwanza, ondoa kulaumia watu. Kwa ndusaashonde. Yeye hatakuwa na nini? Yeye atalalamika na atalalamikia watu. Mwe Yesu na damu. Nilikuwa nataka kwenda ushirika na unaona sasa huyu ndiye amenicheleweshea, ndio amenikalisha hapa. Shida sio yeye, guza mtu umwambie shida ni shetani. Nilitaka kuweka biashara, nilitaka kufanya hiki, lakini badala ya kufanya mtu mwingine akakuja akaniambia hii si nzuri. Sasa unaona huyu ndiye alinifanyia mambo mabaya. Shida sio yeye. Amen. Shida ni nani? Wakati wowote utaona shida ni mzee wako, ukute mtu saa zote ni kulalamika.